Vipi? Mbona kelele kwenye nyumba za watu, unagonga mageti kwa fujo nini?
Hapa ndo nyumbani kwa Jacob eh? Hmm? Hmm?
Nikusaidie nini?
Ah, nilisahau kujitambulisha. Naitwa Princess. Jacob kaniambia nije hapa nyumbani kwake. Nilee mimba yake.
Hebu ngoja. Rudia tena, hebu fanya kurudia, umesemaje? Yaani umesemaje hapo sijakuelewa?
Hey, ulikuja nisikia? Kwa muda wote huo unaongea kweli unisikii dada? Au unataka tu nipoteze sauti yangu? Hali yangu.
Binti rudia tena, sijakuelewa vizuri. Rudia tena.
Unasikia? Au unataka tu kunipotezea muda wangu? Si nishabwabwaja hapa. Hii nishachoka jamani, sihitaji kuchoshwa tena, nahitaji kuingia ndani. Umenielewa sijui? Ha? Huu vipi?
Unafanya ninavyosema au nafunga geti langu?
Hey, hicho ni kitu ambacho huwezi kukifanya, sijui unanielewa? Jacob atakumind kuliko kawaida. Nadhani unaniona hali yangu sasa hivi hapa. Kwa hiyo sihitaji kubishana wewe. Naomba nipite. Mungu wangu. Ah, utaniumiza dada vipi? Ah.
Nisikilize vizuri binti, eh? Nenda kamlete huyo Jacob wako hapa, alafu tuone atakavyonimind.
Yaani wewe sijui ni wifi, sijui ni mama mkwe, maana una gubu, alafu unanisukuma. Unataka kuniumiza? Mm?
Jacob hajakwambia mimi nani yake?
Oh. Kumbe ndo maana. Jacob kaniambia wewe ulipata mimba sijui ukiwa mdogo chuoni huko ukafukuzwa, mrembo, ukafukuzwa. Kwa hiyo pia vile vile si unajua mambo ya kulealea mimba kwa ndo maana mimi niambia nije hapa. Si unaweza nikaingia ndani? Mm? Mm?
Umefukuzwa nyumbani kwenu?
Oh. In short, my dad hajui kuhusu hili. But my mom anajua, ndo maana kaniambia niende mbali ni lei mimba yangu. Si hata mwenyewe unaniona nimebeba mimba nikiwa mdogo. Mm? Mm? Can I pass? Mm?
Wewe Jacob wako nitadili naye.
Okay. Oh, umeona begi langu hilo? Njoo nalo alafu liguze taratibu. Excuse me. Okay.